William Ruto, to avoid humiliation 2027, just resign. Step down. Matiang'i is going to shame you. The Gen Zs are going to shame you. Ile plani yenye iko na hii uchaguzi ya mwaka 2027, my brother, you are not going to contain it. This hii itakushtua na itashtua taifa na dunia mzima. Ile plani yenye iko in place venye utapelekwa Sugoi. Me, I saw it prudent, afadhali ni I tell the country, stop wasting time that Ruto will be re-elected. Those members of parliament who are moving left, right, center, affiliated to your party, telling people how they'll steal elections. One, sensing defeat. Second, they can't contain the situation. Third, the pressure from the Gen Zs. Three, organizational structure ya Fred Matiang'i. Kenyans, let me inform you one thing. Do you know why Maraga is serious from Gusii, eti anasimama kiti ya urais? Maraga is serious because he has been planted to weaken Matiang'i from his stronghold, from his home ground, to create a political perception that Maraga has, I mean, Matiang'i has a strong opponent from his region. Thank God that many people from Gusii region understands that Maraga is purely a project of William Ruto. You know, siasa lazima tuambiane ukweli. Tutaambiana ukweli wa maneno. Mshaiona Maraga amekuja Kisii akafanya homecoming? Mumemwona amekuja Kisii akasimama kwa jukwaa ama kwa mkutano, watu wakamwembrace? Those are facts. Mumeona wazee wa Kisii wakijitokeza ama dunia ya Kisii ikijitokeza ikasema Maraga is the deal for Kenya, eti tumewaletea kijana wetu Maraga ama mzee wetu Maraga, tukamsukuma tukambariki? Hakuna kitu kama hiyo. This is the making of Ruto to challenge Matiang'i from his backyard. Those who understand politics, you can attest this, you can confirm this. Kulikuwa na hiyo nafasi 2022, Maraga angesimama kabla ya Matiang'i kuja. Sasa Matiang'i amekuja, ndio wakati Maraga ameletwa. So stop deceiving people, misleading the country. Matiang'i is the deal for this nation. That's why unasikia nikisema Matiang'i will dislocate Ruto. Matiang'i is going to dislocate every presidential candidate so long as they are with Riggy G and Team Kalonzo. Team opposition ikae intact. Na nimewaambia nikirudia hii kitu mara si moja. If today Matiang'i withdraws from this contest ya 2027, William Ruto will go to State House. Like, he will just go, will ascend to power or he will be re-elected like someone chewing the gum while walking upstairs. Comfortably. No struggle. Ataingia. If Matiang'i withdraws from this contest, I can tell you, Ruto atarudi hiyo kiti. Mimi naongea kama mdadisi wa siasa, ninaelewa mood ya nchi. Do you know Matiang'i comes from Gusii but is loved more outside Gusii than even his community? Matiang'i is loved across the country. This man, na unajua hajaweka secretariat, hajafanya campaign. Ma well wishers wamemprepare, wamemwambia sukuma hiyo gurudumu mbele, tunakuja. So Matiang'i is the only problem Ruto is facing in this contest. So nakuambia mapema William, funga virago to avoid frustrations, embarrassments and even humiliation come 2027. Funga virago mapema. Sababu unaona, acha nikwambie ukweli, watu kama Osoro hawatakusaidia kwa ground. Hata Osoro wanahofia kuwa watachaguliwa kweli. Zaheer Jhanda hawatakusaidia. Japheth Nyakundi kijana kutoka North, hakuna mahali watakusaidia.
Unaona Boni Khalwale ndio wangekusaidia kutoka Western Kenya. Hakuna, ground imekataa. Unaona akina Jicho Pevu kutoka Mombasa, Mohamed Ali wangekusaidia, ground imekataa. Hao wanawake akina Jane Kihara kutoka Laikipia ndio wangekusaidia, ground imekataa. Kimani Ichung'wah ameenda mute sababu ground imekataa. Listen, sikiza ground, mambo ni ngumu. So associating yourself with Ruto, you will lose your parliamentary seat, your gubernatorial seat. Sasa Ruto ataenda kung'ang'ana, utaenda kusaidika wapi ndugu yangu? Imekataa. Nitakuonyesha hii clip ingine inafuata.
Nilikuwa nataka kuongea na watu wa mlima. Watu wa mlima kwa ukweli, hii gava imemuamulia. Thirikari ĩno nĩ mwĩhotorete piũ. Juu kwa ukweli saa hii wewe mwenyewe uko starehe zako, uko kwa club. Unaenda kuenjoy. Lakini juu kukaa kidogo pande ya Kirinyaga kwa club. Hii watu zile marungu wamekula, my friend. Gikuyu. Yaani sasa inakuwa sasa mnakutwa mpaka kwa club mari mnajienjoy. Na watu walikula mafimbo mpaka wamama walipigwa mbaya sana. Hii gava sasa kabisa kabisa imeamua kabisa. Yaani hakuna kwetu kuzuri. Ukikaa tu kwa nyumba risasi na kukuta mpaka kwa nyumba. Inakuulia kwa nyumba. Ukienda kwa biashara unakutwa. Ukienda kama ni huko hospitali unadhani unapeleka mgonjwa aende akalale huko, anauliwa huko. Gikuyu hatiri hanyu wega. Yaani Kikuyu saa hii yenyewe hii gava imetuamulia kabisa. Mtu kama hiyo ndio huyo Boniface Mwangi na yeye. Amekutwa tu akiwa maraundi zake ndio tena ameshikwa. Yaani kila kitu siku hizi ni Mkikuyu. Wale wanashikwa tu ni Wakikuyu, wale wanauliwa tu ni Wakikuyu. Wale wanaekelewa makesi tu ni Kikuyu. Kweli Kikuyu umeiogopa aje Ruto? Kweli imemtingiza aje? Tukienda kwa mikutano ndio sisi hao. Tukienda kwa makanisa mnatukuta mpaka kwa makanisa. Yaani Ruto hutaki kuona Mkikuyu mbele yako hata nani? Sasa zile miradi saa hizi zinaenda haraka haraka ni za Wakikuyu kuangamiza Wakikuyu. Hizo ndio zile miradi kabisa kabisa Ruto unatoa zaidi. Na hizo ndio zinafanya kazi. Na kukuja kulaunch hizi mama 3 hizi ulikuwa unakuja kulaunch hapa KICC huyo kijana yako. Na ma Jay-Z nyinyi mnatokea hapo na mnajua hizo ni zile mnatolewa kafara. Hizo pesa ni zile mnatolewa kafara. Mnaenda kusherehekea madhiri kama hiyo hapo. Na unajua watu ni wale wale tu. Mimi sikudanganya nikipanda hiyo madhiri hata ndururu hivi siwezi lipa. Naweza tembea nayo kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni mali yetu. Hiyo ni mali yetu hiyo. Ma Jay-Z hata nyinyi mnatuangusha sana. Mahali kama hapo unaenda kusherehekea. Na hizo pesa ni zile mnatolewa makafara. Na mnaenda kurukaruka hapo ati sijui nini. Sijui kujiwachilia. Kujiwachilia gani? Ma Jay-Z nyinyi mmetuangusha mbaya sana. Mmetuangusha. Mahali kama hapo hata ungefaa uende. Unaenda kufanya nini? Na mtoto wa nyoka ni nyoka. Ako ni kanyoka kadogo lakini katakuja kuwa kinyoka kikubwa. Kwa hiyo madhiri inaandika watu wangapi kazi? Inaandika watu wangapi kazi hiyo madhiri mnaenda kusherehekea hapo? Hizo ndio zile miradi hii serikali inawaletea. Hata magari za nguvu, hata mahelikopta za serikali hatujaiona zinaenda kulaunchiwa. Hiyo ndio ya mbele kuona ikilaunchiwa, mama 3 zinalaunchiwa za huyo kijana. Zile pesa mnatolewa makafara ndio zinafanya kazi hiyo ma 3. Na nyinyi bado mnaenda kurukaruka hapo, na nyinyi ndio mnasema one term, one term. Nyinyi ma Jay-Z hata nyinyi mmetuangusha. Mmetuangusha sana. Madhiri kama hiyo ungewacha yeye mwenyewe ajilaunchie. Na hata madhiri kama hiyo mkiona hata mfai kuipanda. Ndio wajue nyinyi ndio kusema. Lakini sasa wameona nyinyi ni wepesi. Mmefanya mbaya sana. Mmefanya mbaya. Lakini hakuna noma.